Karibu mtazamaji wa ALFATAH TV Online popote unapotutazama. Hii ni siku ya pili katika ziara ya Mheshimiwa Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Na leo tunaanzia hapa katika wilaya ya Micheweni, na hapa tulipo mtazamaji, ni katika eneo la kituo cha elimu mbadala kilichopo Wingwi. Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar atafika hapa na kupokea taarifa, na baada ya kupokea taarifa sasa, kitachofuatia ni yeye makamo wa pili wa rais wa Zanzibar kuanza kuingia mitaani na vijijini kwa lengo lile lile mtazamaji, la kuweza kusikiliza kero za wananchi kwa lengo la kuzitafutia ufumbuzi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mtazamaji, na kuomba kuwa nami mwanzo mwisho.
Asante mkuu. Mheshimiwa, ni kwamba kuwa na idadi nyingi na kesi hizo kwamba ziko polisi, sidhani kama ni hivyo. Maana sisi upelelezi wetu, kwa mfano hizi kesi za kubaka ziko direct clear, ziko wazi sana, hazihitaji upelelezi mwingi, zinakuwa zimekamilika ni kwa ufupi. Kwa hiyo ninachoamini kesi nyingi ziko bado kwa mwanasheria kwa kusubiri hati za mashtaka zije, wale watu mtuhumiwa tuwapeleke mahakamani.
Mtazamaji wa ALFATAH TV Online, tulichokishuhudia katika ziara ya kutwa nzima ya makamo wa pili wa rais wa Zanzibar katika wilaya hii ya Micheweni ni wananchi kupata fursa ya kujieleza kwa uwazi kabisa, wakieleza changamoto zao na mengi ambayo yanawakumba katika maeneo yao. Moja kwa moja mtazamaji, tupate fursa sasa ya kuweza kuwasikiliza wananchi wakitoa changamoto na namna gani Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar akizitolea ufumbuzi pamoja na serikali kwa jumla.
Tatizo liko hapa kwamba biashara ya samaki ni biashara ambayo kwamba inahitajika kwa kila siku na ni lazima kwa mwanadamu mwenye uhai apate kitoweo. Lakini sasa kilichohitajiwa kipo, lakini uboreshaji wa kinachohitajiwa hakipo. Kwa mfano, biashara ya samaki ni biashara ambayo kwamba inahitaji kwanza, kabla kuifanya, kuiwekea vitendea kazi endelevu kama vile mafiridha, sawa sawa. Lakini ukiangalia katika soko letu mafiridha hamna, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo uwezo wetu ni mdogo kuweza kujitegemea kuweka mafiridha, kwamba labda tunapotoa huduma samaki wakibakia, ikiwa muda haupo tena wa kutafuta huduma wananchi, kwa maana tukaenda tukasindika samaki wetu ikawa salama, siku ya pili tukatoa huduma.
Walimu wetu ni kidogo, madokta hatuna, sianke wa ng'ombe. Tangu tunapofunguliwa kituo kile, Dokta Msheni ndiye aliyekuja fungua kituo kile. Nani rais alikuwa ni nani? Mheshimiwa Amani alikuja akatufungulia skuli, lakini kile kituo tunapiga mbio mpaka leo hii mheshimiwa twalia. Mie mwenyewe binafsi na kwenda mpaka wizarani, wizara ya afya, ne kwenda omba tu niekwe pale kuwa odali, kwa sababu wakunga waondoka wote na bakia mie peke yangu. Wakati wa kuzalisha nazalisha, uzazi si salama, kwa sababu nikifika mtoto abingiria hapo, kashakula michanga, kashakula uchafu, kama tujuavyo mtoto akitoka tumboni. Alishindwa mheshimiwa Mkasha kunieka pale, lakini mpaka leo hii tatizo hili bado lipo na laendelea. Sasa kwa hiyo sio tu kuomba mheshimiwa makamu ulione tatizo hili.
Mheshimiwa, ulichokitembelea watu waliopata athari mwaka huu uliopita na kuangalia hali ya mandhari ilivyo, nafikiri umejionea mwenyewe. Mimi nataka nieleze tu mambo mawili, maombi kwa serikali wakiwepo chini ya kiongozi wetu wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ombi la kwanza, nafikiri umeona mazingara yalivyo, na haya ndiyo maisha yetu hatarishi, maisha magumu, lakini maisha yetu haswa kijiji hiki cha mjini Wingwi, kazi zetu ni hizi unavyoziona, na umekuja sehemu chache, zingine zina hatarishi zaidi kuliko hii unavyoiona. Pale unapopaona pashakufa watu watano, wawili juzi kwa wakati mmoja, miaka miwili iliyopita mtu mwingine, binti mmoja, mwaka mwingine kijana barobaro wa darasa la 6 tayari washapoteza maisha kutoka sehemu ile mpaka katika sehemu hii ya Mbuyu hapo. Wewe kama mlezi, angalia mazingira yalivyo, na serikali tuhurumie kwa hili, tutafute njia nyingine, au ikiwa kuna uwezo Tupewe nyenzo zaidi kuliko vile tunazozitumia ili iwezekana maisha yetu yawe katika salama.
Ndugu zangu wana Wingwi, tumekuja kuangalia hili eneo. Sote tunakiri kwamba pale kuna tatizo, hakuna ambaye anapinga. Bahati nzuri kila alosimama hapa ameelezea tatizo la pale. Changamoto hii ambayo tumeipata, serikali hatuwezi kuruhusu tukaendelea na hali hile, ni hatari. Maana kama tumesema ndani ya kipindi kifupi tumepoteza watu watano, matokeo yake leo tunasema tuendelee tena, maana yake ni kuonesha kwamba hatujali maisha ya wananchi wetu, jambo ambalo serikali hii hatutafanya hicho kitu. Tunaheshimu sana maisha yenu na tunatafuta kila namna ya kuona tutaweza kusaidia vipi ili muweze kuendelea na maisha. Na nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa hapa, lazima hawa tuwatafutie njia nyingine mbadala, ukiacha ile ya kuchimba pale. Sisi kazi yetu ni kuelekeza njia, wala hatukuja kwamba labda lazima tukafanye vurugu. Hapana, nyinyi ndio wananchi wetu, lazima tuhakikishe tunaangalia jambo ambalo lina maslahi. Lakini tukisema tutoke sokoni tukae nje, halileti picha nzuri. Kwa hiyo hayo ndio mawazo ambayo serikali inayaleta, na mimi naamini iko siku hili shida hii tutaweza kuitatua. Hizi shida kama hizi zilishajitokeza kwenye maeneo mengi sana, lakini kwa kuona umuhimu wa serikali kwenye jambo hili, tuanze. Huwezi kuwezeka kama hujajenga kwanza uchini. Mawazo yetu wazee wangu sisi ni hayo serikali. Na mimi Rais Mwinyi nilipomuaga na kuja huku nikamwambia nitafika na Njuguni. Hii kesi anaijua. Akanambia nenda kazungumze na wananchi wa Njuguni, waambie soko lilopo tulitumie, na wakati huo huo tutajenga soko jingine. Tutajenga soko jingine Njuguni ambapo soko litakuwa lina sifa hizo ambazo mnazitaka. Mimi nikubali pale tulipojenga hatukuangalia. Nadhani tulipojenga tulikuwa na mawazo hayo, tukaona Njuguni itakuwa hivyo hivyo tu. Njuguni inakuwa, maana vijana ndio hawa.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, hii ni ziara ya kutwa nzima ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambayo ameweza kuifanya katika wilaya ya Micheweni, mtazamaji. Na hapa tulipo tupo katika eneo la Micheweni na nyuma yangu ni ukumbi wa halmashauri ya Micheweni. Hapa ndipo anakuja kufanya tathmini ya ziara yake ya kutwa nzima. Mtazamaji, karibu sana tuyasikie majumuisho ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
Agizo langu la kwanza, napenda niagize serikali ya wilaya kushirikiana na halmashauri kuhakikisha wanasimamia vyema ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuweka utaratibu mzuri wa matumizi ya mapato hayo kwa maslahi ya wananchi. Agizo la pili, naziagiza mamlaka zinazohusiana na utoaji wa huduma za jamii, kwa leo nazungumzia ZECO na ZAWA, kuharakisha usambazaji wa huduma za umeme na maji katika maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma hizo, ikiwemo kijiji cha Mkia wa Ng'ombe ambacho tumekitembelea na tumeahidi, na kijiji cha Chonja. Agizo la tatu, naziagiza mamlaka zinazosimamia sheria ikiwemo jeshi la polisi, idara ya mahakama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kusimamia vyema kwa pamoja kesi zinazohusiana na matokeo ya udhalilishaji ili kukomesha matokeo hayo ambayo bado yanaendelea kujitokeza. Agizo la nne, naiagiza serikali ya wilaya kufanya kazi kwa pamoja na mamlaka na taasisi mbalimbali zilizomo ndani ya wilaya hizi kwa lengo la kuleta ufanisi wa kazi hiyo. Agizo la tano, nawaagiza watendaji wa serikali na mamlaka husika kuhakikisha miradi ya kijamii kwa mujibu wa mahitaji ya wananchi yanawekwa kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe. Agizo la sita, naiagiza Wizara ya Afya kwa kushirikiana na halmashauri kupeleka vifaa tiba na wahudumu wa afya katika maeneo yenye mahitaji maalum yote. Agizo la saba, naiagiza serikali ya mkoa kukaa pamoja na wadau wa elimu kuhakikisha inaendeleza mafanikio ya elimu yaliyomo ndani ya wilaya hii na kuhakikisha wanaongeza ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 6 na maeneo mengine yote. Agizo la nane,
Naiagiza idara na mamlaka ya mazingira kuchukua hatua za haraka ili kuzuia uharibifu wa mazingira unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yote. Agizo la 9, naiagiza serikali ya mkoa na wilaya kusimamia kusitisha kwa uchimbaji wa mawe maeneo yale tuliyokwenda na maeneo mengine yote hatarishi, na kuwatafutia wananchi shughuli mbadala ili iweze kujikimu kimaisha, kama nilivyotoa maelekezo ndani ya kipindi cha miezi 3 tuwe tumepata hilo jibu, wananchi wanafanya kazi gani. Agizo la 10, naiagiza Wizara ya Ujenzi, Shirika la Umeme ZECO, Mamlaka ya Maji ZAWA pamoja na taasisi nyingine zote zinazohusika kukamilisha upatikanaji wa huduma katika maeneo ya uwekezaji kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyotolewa.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, matumaini yangu umeweza kuishuhudia ziara hii ya makamo wa pili wa rais wa Zanzibar katika wilaya hii ya Micheweni. Umeweza kuona akipita katika vijiji mbalimbali na maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Micheweni. Lakini pamoja na ugumu na shida na dhiki, mtazamaji, ya miundombinu haikuwa kikwazo yeye kwenda kuwafikia wananchi kwa lengo la kwenda kuwasikiliza, na ameweza kutoa maagizo 10 kama hitimisho la ziara yake katika wilaya hii na kuziagiza mamlaka na mkoa na wilaya kwa ajili ya kuweza kuzifanyia kazi. Hii ni Alfatah TV Online, mtazamaji, kama tulivyokuambia, tutaendelea kukuletea kila nukta ya ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikamilisha makala hii kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa timu ya Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.